Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Dickson Lucas Tarimo, niko na mke wangu hapa
Anaitwa nani?
anaitwa Elizabeth. Tumesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ametutendea kwenye maisha yetu.
Sawa.
Mimi nina shuhuda mbili upande wangu. Ushuhuda wa kwanza ni kuhusu mtoto wetu, alifikia umri wa kung'oa meno ya utotoni ili aote meno yale ya kudumu ya ukubwani. Aling'oa meno yote yale ambayo yalitakiwa kung'olewa, lakini hayakuota. Yalikaa,
Aling'oa au yalitoka yenyewe?
yalitoka yenyewe. Yalifikia kipindi cha kutolewa, tukayatoa, lakini hayakuota mengine.
Oh.
Na hicho kitu kikakaa kwa zaidi ya mwaka. Yaani mtoto akawa akienda shule anazomewa na wenzake, akawa anaogopa kwenda shule. Nimekuja nikamshirikisha baba, nikamuomba amuombee mtoto. Baba alimuombea. Ile siku wakati anamuombea, ninakumbuka baadhi ya maombi ambayo alikuwa anaomba, alikuwa anamwambia Mungu, ninakuomba haya meno yaote kwa haraka. Na kweli baada ya wiki mbili, yani tulitoka hapo tukahesabu wiki ya kwanza, wiki ya pili, yaliota yote. Yaliota kwa haraka mpaka nikashangaa.
Amen. Glory to God. Mr. and Mrs. Dickson, they are here to give glory to God. First is for their child that it was growing and they was in the stage of losing teeth, and they lose all the teeth that were supposed to be loose so they could grow new ones. But suddenly they didn't grow those teeth that were supposed to grow, and the child was sad. The children as in school, they could laugh for him. And he shared this with the man of God, and the man of God prayed for them because he took a year without those new teeth growing. And after the prayer, it took only 2 weeks, and all the tooth growed back. We give glory to God.
Amen.
Na ushuhuda wa pili ni kuhusu kifungo. Nilikuwa na kifungo cha roho za majini mahaba. Nimekaa na hicho kifungo kwa miaka 24. Na kabla sijaja kwenye hii madhabahu, nilikuwa naomba, nafunga. Nikiomba ndio kinazidi. Yaani ni afadhali nisiombe, maana nikiomba ni kama nachokoza. Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu baba alitangaza kwamba kutakuwa na ibada ya kufunguliwa na vifungo vya roho za majini mahaba. Kwenye tangazo alilotoa alisema watu wenye shida hiyo wafunge na kuomba kwa siku 3 wakijitakasa na kujitenga na hizo roho pamoja na kutubu. Na mimi niliomba. Siku ya kwanza Mungu alinisaidia kwenye maombi, kwenye ndoto nikaona kuna mwanamke mmoja alikuwa analia kwa uchungu mwingi sana. Anasema ndoa yake imeharibika. Kesho yake nikaendelea na maombi tena, Mungu akanisaidia. Nikaona kwenye ndoto nilikuwa nafagia uwanja wa nyumba. Alafu ile nimeinua macho hivi nikaona kuna wanawake wengi wamesimama mbele yangu wamepanga mstari. Nikaanza kuwapangua kwenye ndoto na wapangua na wapangua na wapangua. Sasa nimeamka kwenye ndoto nikajiuliza, kwani hiki kifungo kilitoka wapi? Yaani nashindwa kuelewa kwa sababu kwenye maisha yangu kuanzia nimekuwa kijana nilikuwa sipendi kabisa mambo ya aina hiyo. Sasa nikajiuliza maswali mengi kwamba ilikuwa kuwaje nikaingia kwenye kifungo cha aina hii.
Sasa mwisho imekuwaje bwana?
Na siku ile siku ya ibada sasa nilikuwa na maswali mengi sana. Baba akafundisha akasema wengine walifungwa kupitia chakula. Na kweli Mungu alinisaidia, nilirudishwa. Yaani kwenye ndoto niliona nimerudishwa mwaka 2000 kwenye baa moja iko Sanawari, na nikaifahamu. Nilikula chapati pale, niliona niko mezani nakula chapati, alafu kuna mwanamke mmoja alikuwa pembeni akanifunga. Kuanzia mwaka huo, mwaka 2000 mpaka juzi tarehe 4 mwezi wa 4 ndio nilifunguliwa.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for the Lord. His second testimony that God have freed him from a bondage of a spiritual wife. He had been suffering from 24 years, since the year of 2000. He remembered this year on April, the man of God instructed that We're going to have a special service to free people from the bondage of spiritual husband or spiritual wife. So he took the prayer, and on that day, God delivered him. Till today, he is free from that chain.
Kwa hiyo kutoka hapo uko huru mpaka leo.
Kutoka siku ile niko huru mpaka leo, haijawahi kujirudia tena.
Na ilikuwa unapata shida gani kwa ajili ya ndoa yako? Maana wewe una ndoa na una familia.
Kwanza ndoa yangu tulikuwa na mafarakano mengi, yani mara nyingi saa ingine sipendi kukaa karibu na mke wangu, yani tulikuwa hatuelewani mara nyingi sana. Na hizo roho zilikuwa zinajifunua mara nyingi kwenye ndoto. Naona niko tu na wanawake wengine, na hicho kifungo kimenitesa. Lakini labda tu niwaambie kanisa, nilikuja na vifungo vingi. Labda kama wewe una vifungo ambavyo unaona havifunguki na siku zinaenda, na kushauri na wewe usikate tamaa. Dumu kwenye hii madhabahu, kuna msaada.
Amen. He's now free, though he went through all the trouble, in the conflict in the marriage because of the spirit, but we thank God that he is now free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umemwelewa vizuri?
Have you understand him?
Wangapi wamemwelewa?
How many people have understand?
Anasema siku anafunguliwa aliota anaona mwanamke analia, anasema ndoa yake imeharibika.
He said the day he was delivered, he dreamed a woman that was in tears. I say, my marriage have broken apart.
Huyo alikuwa ni mwanamke wa kiroho ambaye tayari alikuwa naye, ndio maana alikuwa analeta shida.
That was a spiritual wife. That they were intimate spiritually. That's why the marriage had problem.
Umesikia jambo lingine kwamba ilikuwa inamsababisha hata asiwezi kukaa karibu na mke wake.
Have you? You see another disbenefit that he couldn't stay close to his wife.
Ukiwa umeunganishwa katika ulimwengu wa roho na majini mahaba,
Once you have a connection in the spiritual realm with the evil spirits,
huwa yana wivu, hayataki hata umsogelee mke wako au mume wako.
they become jealous. They don't want you to have intimacy with your husband or your wife.
Kama una roho hiyo leo itaondoka.
If you have that spirit, today is the end of it.
Asante sana.
Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Elizabeth. Nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu na kumshuhudia kwa yale ambayo ametenda. Kulia kwangu ni mume wangu, ni Mungu alinipa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yake. Na kwa kuongezea hapo aliposema kufunguliwa na jini mahaba, tumeteseka sana kwenye ndoa. Mimi sina amani na yeye hana amani kwa sababu ya hizo roho. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kabla ya kuoana nilimuuliza Mungu kama ni kusudi lake mimi niolewe na yeye. Na Mungu alisema na mimi, lakini haikutosha. Nilienda kwa mchungaji Laki nikamuuliza mtumishi wa Mungu, nikamuomba aniombee tuulize kwa Mungu, maana mambo ya ndoa sio ya kufanya mzaha wala utani. Nikamuuliza mtumishi wa Mungu, tukaomba, akasema ni Mungu, akathibitisha kwamba ni Mungu. Na kwa kuthibitisha ilikuwa ni Mungu, kama sio Mungu tungekuwa tumeachana. Lakini namshukuru Mungu, cho kifungo tangu nimekutana naye anacho, na mimi nina vifungo vyangu, lakini Mungu ametusaidia, tumekuwa pamoja mpaka leo. Ni kwa sababu Mungu alituunganisha.
Sasa ndoa imekaa vizuri.
Sasa hivi tuna amani, tuna furaha, tunapendana.
Mpe Yesu makofi.
Amen. They are now happy and they also love each other. We give glory to God for that.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenifungua. Mimi tangu maisha yangu yote ya nyuma nilikuwa nimefungwa na kifungo cha hasira, nina uchungu, nina ghadhabu. Na mwenzangu ana hicho kifungo, tukakutana wote tuna vifungo. Lakini nimekaa mahali hapa, tuna miaka 10 mahali hapa. Kila tunapokuja madhabahuni tunakutana na neno la kutujenga, neno la uzima. Lakini kitu kingine, mimi nilikuwa nimefungwa ufahamu. Watu wanaposhuhudia, nakumbuka kule Ngaramtoni mara nyingi sana baba alikuwa akifungua watu ufahamu, na nilikuwa sielewi hata akiomba hivyo. Jumapili tena akija akiwaombea nasema na leo tena watu wanaombea ufahamu, watu wamefungwa. Sikujua mimi nimefungwa. Lakini kadri siku zinaenda najitahidi kuhudhuria Jumatano na Jumapili. Neno linavyokuja, kadri linavyoendelea na wengine wanashuhudia kuhusu kufunguliwa ufahamu. Nakumbuka shemasi aliyenishikia maiki hapa alishuhudia vile Mungu alimfungua ufahamu. Nikamwambia Mungu, na mimi utanifungua lini? Nikaendelea hivyo kumlilia Mungu, ikawa ni kilio changu. Siku nyingine Mungu mtumishi wa Mungu akamuinua mwanakwaya, akasema alikuja kwake akiwa anataka mtoto, lakini baba alimuombea ufahamu. Na mimi nikawa na shauku Mungu anifungue ufahamu kama nimefungwa, maana kuna mambo mengi nimemuomba Mungu lakini hajanipa. Baba askofu akafundisha akasema kama umefungwa ufahamu Huwezi ukaisikia sauti ya Mungu. Ufahamu wako wa rohoni ukifungwa huwezi kumsikia Mungu, maana Mungu huwaga anapitia ufahamu wa mtu wa rohoni kuja kwenye moyo wa mwanadamu kusema na mtu. Na mimi nilikuwa natamani sana nisikie Mungu anasema na mimi. Kuanzia hapo nikaelewa na hicho kifungo, nikalia sana, nikawa namsihi Mungu anifungue ufahamu. Tulipoenda Singida na kurudi, baba akasema Mungu anataka tumshukuru. Nilikuwa nimekaa pale, nilimshukuru Mungu sana kwa kumaanisha, lakini hiyo siku Mungu akanifungua ufahamu.
Amen. Glory to God. She gave glory to God that she's free from bitterness, from anger and rage. She had been suffering from that chain for so long. She got married to a man that was also in the same chain. So they have been suffering from it. But all in all, her mindset were blocked. And every time she'll ask God, please set free my mind, because every time the man of God says, if your mindset is bound, you can't hear God or understand what he says. It has been her prayer until the day that God wanted us as a church to give him thanks from our heart. It was that day God set her free, her mind. Glorify God for that.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu pia kwa sababu nilikuwa nina kifungo cha hasira na ghadhabu. Na nilipokuwa naendelea kuja mahali hapa, kuna siku moja Jumatano sikuja mahali hapa, lakini baba askofu alimuita mume wangu, ila nyumbani nilikuwa nafuatilia ibada. Na alisema na mume wangu yale yanayomhusu, lakini upande wangu akasema nifunge siku 3, Mungu anitenge na roho ya uchungu, ghadhabu na manunguniko. Kuanzia hapo nikaanza kuombea hiyo, siombi vitu vingine, nalia Mungu aniondoe kwenye hiyo, kwa sababu hata mume wangu alikuwa akinikosea ninaumia, nina uchungu kiasi kwamba yani ninashindwa. Hata kuna siku niliwahi kuondoka nyumbani usiku saa 5, nikamwacha nikamwambia na kuachia watoto, lakini yeye hakuongea. Nikaondoka usiku saa 5 mpaka barabarani na nikarudi mwenyewe. Hiyo roho ilikuwa inanitesa, natamani tu tuachane kwa sababu alikuwa na kifungo na mimi na kifungo, lakini yeye alianza kufunguliwa, mimi bado kile kifungo kikawa kipo. Nikaendelea kunyenyekea kama nilivyoambiwa na baba askofu, namlilia Mungu anifungue, namlilia Mungu anifungue. Jumapili alishuhudia mtumishi wa Mungu Shemasi hapa, akasema alikuwa ana hiyo roho ya ghadhabu, hasira, lakini imekuwa kama mafuta moyoni mwake. Mtu akiongea kitu kibaya kinapita tu, asikii. Hiyo Jumapili mtumishi wa Mungu akasema Mungu anataka tumshukuru kwa kina, kwa kumaanisha. Mimi nilimaanisha kumshukuru mpaka nikafika mwisho, yani mwisho kabisa wa kushukuru. Nilipofika nyumbani nikasikia moyo wangu kama umeshuka, kuna kitu Mungu amefanya. Kweli Mungu ameing'oa roho ya uchungu, ghadhabu na hasira ndani ya moyo wangu.
Amen.
Amen. We give glory to God that she's free from anger, from rage, and the bitterness.
Amen.
Sunday, there was a person that testified that when he was free from that chain, it was as if there was an oil in his heart. Nothing could dwell or abide in him. It was like everything was slippery. And when we give the thanks to God with all our heart, it was a day she received her miracle. We glorify God for that.
Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi.
God bless you.